Honorable Francis Muya.
Macho yote yamekuwa yakilenga bunge la kaunti ya Uasin Gishu kuona ni msimamo upi wa wawakilishi wadi watachukua kuhusiana na mswada wa BBI.
Assembly of Uasin Gishu will abstain from considering the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020.
Na baada ya mjadala katika bunge hilo alasiri ya Jumanne, wawakilishi wadi waliafikiana kutoegemea upande wowote hata baada ya mabunge ya Nandi, Elgeyo Marakwet na Baringo kuangusha mswada huo.
Tunatoa msimamo kwa sababu katika hii Kenya kuna watu wanataka kupata mileage kwa vitu ambayo haifai. Kuna watu leo walikuwa wanaongoja tu tuseme no, waende kwa media waseme team fulani imeenda ikasema no kwa sababu ya sababu.
Tungepiga no, hii kitu ingekuwa inconsequential sababu tayari hii document iko kwa Senate na iko kwa National Assembly.
Kuliko kupiganisha viongozi na wananchi ambao kwa mfano Langa wanasema kule, kwa sababu Langas yote walikuwa ni ndio, kule mashinani watu waligawanyika nusu. Kuna wale walisema la, kuna wale walisema nusu. Wakaona kama viongozi, kuliko kupiganisha wananchi wangu, ni heri kutopiga kura yoyote.
Mswada huo sasa umefikishwa bungeni, huku mabunge ya seneti na bunge la kitaifa yakipanga siku ya Alhamisi kuwa siku ya wananchi kutoa maoni yao kabla ya mswada huo kujadiliwa.
The public participation, we have agreed, will commence on Thursday of this week, but as to whether we will do a more detailed public hearing than what is envisaged on Thursday will be decided by the joint sittings.
Wabunge wanaounga mkono marekebisho ya katiba wakitaka mswada huo kujadiliwa na kupitishwa kabla ya mwezi Machi kukamilika.
In between, we are going to have a short recess so that when we come back on 23rd of March, we will now start dealing with the BBI bill, which I'm hoping that it will be passed before end of this month.
You saw the other day the speaker said in another 1 or 2 weeks time tutakuwa tumepitisha, so we are quite on course and I'm sure we will beat the deadlines.
Hata hivyo, mahakama ilikataza tume ya uchaguzi nchini IEBC kuendelea na mchakato wa kura ya maamuzi hadi kesi dhidi yake isikizwe na kuamuliwa. Kaunti 43 ziliidhinisha mswada huo, 3 zikaangusha, huku moja ikiamua kutoupitisha wala kuangusha. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.